Umezungumza hapo Mwalimu Baraza, umesema kwa maana kweli ligi yetu kwa sasa hivi kwa misimu miwili mitatu imeonekana kubadilika zaidi, na ndio maana timu zetu kwa maana Simba, Yanga kwenye michuano ya kimataifa zinafanya vizuri. Umerejea timu hizi kubwa, mara nyingi mnapokutana nazo mnakuwa mna upinzani nazo sana. Hasa mwalimu mzoefu mkubwa kama wewe, nataka nifahamu hizi timu za hivi zimeleta makocha wakubwa sana, kwa maana Miguel Gamondi, lakini pia tunamwona Benchika, mwalimu ambaye ameshinda mpaka vikombe vya Afrika amekuja. Hiyo haikuogopeshi pindi ambapo wewe utakutana nao Mwalimu Baraza?
Hiyo kusema kweli hainiogopeshi, manake tactics anazotumia mimi natumia, unaona, so ni kitu kujiamini, alafu kujaribu kuangalia nimepatana nao ile nitasema kuwa ni makocha wengi tuseme wazawa ama hawa ambapo hawako kwa vilabu vikubwa hivi, unaona wengi kutokujiamini, lakini ukijiamini tu kila chochote inawezekana. Maana ukiangalia Simba, Yanga, Azam wana wachezaji gani? Unaona wachezaji wao ni wa bei ya juu. Wachezaji wangu let's say mimi nachukua wachezaji gani? Wachezaji wale wa darasa, yani wachezaji wa chini. So najaribu kuwaweka kwa situation ile pia wawe kama wale. So mimi siogopi timu yoyote, maanake tactics zake nitajaribu kuzitako. Maana ikiwa kama nitajua strong point yake kwa mahali fulani, nitajaribu kwenda kupigana nao niweze kuwa na ziba huko. Unaona, ikiwa kama kuna weak side zake nitajaribu pia mimi nifanye bora kuweza kupambana nazo. So mimi makocha wengi ama mashabiki wengi wote wakiangalia, nimekuwa Kagera, nimekuwa Biashara, hakuna siku nitakaa nyuma ya mpira. Mimi all the time nita attack, nitapiga na mastriker wangu wawili, na nawaambia tena mimi nakuja na mastriker wawili, siji na striker mmoja. Maana yake the more utakuja unakwenda kucheza na Simba ama Yanga unaogopesha, then unawapa njia ya kuja kwako, but mimi always mimi huattack.
Mnapishana tu.
Yeah. So mimi huattack, na akinifunga nifunge.
Na unawaambia kabisa unakuja mpishane.
Nakuja, siogopi, nakuja na nakuja kuattack. Wanajua.
Tuanze hapo hapo kwenye kupishana. Sasa hivi unaona mtu akipishana Young Africans kocha wamekula 5-5 ikiwemo na Simba mwenyewe.
Haina shida, ndio hiyo tunajifunza. Unajua nafungwa ndio nijue makosa yangu ya kwanza. Siwezi kuwa nitacheza kiuoga nikatae kwenda kuattack. Mimi nitaattack, nitajua nimekwambia hapa uzuri wa Yanga, uzuri wa Simba, uzuri wa Azam uko wapi. Unaona? So mimi nitajaribu kwenda ku capitalize on that. Niweza kuzuia watu wapiga 5-5, sio? Mimi akinipiga moja ama akinipiga mbili itakuwa nimefanya better kidogo. So sitasema nitakaa nyuma. Nikaa nyuma nitawa invite kuja, nitawaambia njooni. Nikaa nyuma tu nitaleta shida kwa goli langu. So mimi nitakwenda kuattack na muda wote tukipatana nao mimi nitakuja juu, sitashuka chini.
Ndio.
Naam.
Mara nyingi tunaona timu ya Young Africans watu wakicheza nayo, kwa maana hapa tunasema uti wa mgongo wao ule, kwa maana Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki na Pacome. Hili ndio linaonekana balaa zito, kwa maana hujui mkabe nani, kwa sababu wanakuwa kwanza wanapishana sana, wanafanya rotation, kwa maana huyu anakuja kushoto, anakuja kulia, huyu anakuja chini. Hiyo imekuwa inawasumbua watu wengi sana. Dawa yao ni nini wale?
Siwezi sema kuna dawa ya mtu. Mimi nitasema tu ni mfumo wake anaotumia, mimi nitatumia mfumo wangu tofauti. Naona. Siwezi sema kuwa na kwenda kumzuia kufanya nikiwa na mpira mimi niweze pia kumiliki, ateseke kutafuta. Naona akiwa na mpira nifanye juu chini niweze kuutafuta ule mpira. So ile ndio jambo tu. Kile nitasema siwezi kuja, nitasema kuwa vijana wangu wakifanya mistake kidogo, mistake chache, onekana kuwa hapo utafungwa goli moja. Unaona? Wakifanya makosa mengi tutafungwa magoli mengi. Unaona? So ni kujaribu kuzuia makosa yasiwe mengi, yasijirudie. Unaona? So nitajaribu kusukuma, ndio most of the time ukiniangalia mimi katika touch pale, mimi most of the time usimama usukuma vijana wangu, na ndio nasema kuwa timu zote zimesajili wachezaji wazuri. Ukiangalia Azam, ukiangalia Simba, ukiangalia Young Africa, umesema kina Aziz Ki, kina Pacome, wale wachezaji wazuri, lakini sasa nikiwa nao mimi najaribu nani atakwenda kumtackle yule, najaribu kutafuta katika wangu wale, unaona, nimlinganishe na yule, kama ataweza kumzidi yule, then nitatafuta mwingine, unaona, manake sitataka ukimpa raha, ukimpa time na space yule atakudhuru. So hiyo ndio najaribu kusema kuwa Wana wachezaji wazuri, timu zote tatu wana wachezaji wazuri, ukiongezea Singida pia wana wachezaji wazuri, So ni makosa yangu yawe machache.
Nani huyo Pacome?
Unaona, makosa ikiwa machache then ikiwa makosa sitafanya kosa katika 90 minutes, then mechi itakwenda 0-0. Unaona? Nangojea tu afanye makosa yake ni mpunish. Unaona? Na mimi nikifanya makosa atanipunish. So nitajaribu niongee na vijana wangu ama kufanyisha mazoezi yangu, najua nacheza nani kuweza kupunguza makosa. Naam.
Kocha Baraza bwana, mimi nataka tuzungumze kidogo kiufundi kwa upande wa, maanake umesema unafuatilia soka la Tanzania wakati upo Kenya. Simba Sports Club misimu ya nyuma wakati mnacheza nayo ilikuwa moto, ilikuwa bora sana, lakini sasa hivi kidogo tunaona imeteteleka, tunaonekana.